Kipindi hiki sio cha salama sana kwetu. Lakini tusiingie hofu na woga, ni kuchukua tahadhari tu, lakini lazima tuendelee kuwa strong na katika kusimama kutetea kile ambacho tunakitetea siku zote. Haya ndio maovu ambayo yanatufanya tukawa Chadema, na haya maovu ndio yanazidi kusharpen our resolve kwamba huu uonevu kuna siku moja tutaushinda. Wenzetu wengine watalipa kwa gharama kubwa kama ambavyo imetokea, na wengine wameendelea kulipa na wameshalipa wengi, na tutalipa wengine wengi tu kwa njia mbalimbali. Lakini hoja ya msingi ni kwamba hatupaswi kabisa kuogopa na kuacha kile ambacho tumekipigania miaka yote. Safari inavyokuwa inakaribia ukingoni na kuwa ngumu zaidi. Mimi naomba niwatie moyo viongozi wenzangu, niwatie moyo wanachama wetu, mabaraza yote ya chama. Huyu mzee alikuwa mtu mwema sana na mtu mtaratibu sana, wala sio mtu wa kumdhuru mtu yeyote, wala hawezi kupanga kitu cha kumdhuru mtu yeyote. Hali ni mtu wa mafunzo na kufurahi tu na mikakati yake, lakini watu wanaweza kumuondoa uhai katika mazingira hayo, it's just unbelievable. Lakini ndio hivyo imetokea na tukabiliane na hali hiyo. Ambacho nawaomba ni kwamba wanachama wetu na viongozi, tafadhali, kama kuna ambaye hana ulazima sana wa kubaki Dar es Salaam, jitahidi tuendeni pamoja. Tunahitaji kuonyesha dunia kwamba sisi tuko pamoja, kwamba yeyote miongoni mwetu akipigwa tumepigwa wote. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi sana, ajihimu kadiri iwezekanavyo. Twendeni Tanga kadiri tuwezavyo. Hata yule ambaye anafikiri hawezi kabisa kwenda lakini anaweza kusaidika, basi tuambiane. Lakini cha msingi ni kwamba tujitahidi sana sana sana, viongozi na wanachama, tukamsitiri mwenzetu. Familia yake inahitaji kuona upendo wetu, ndugu zake wanahitaji kuona upendo wetu, wanachadema wa Tanga wanahitaji kuona umoja wetu. Katika mazingira haya yote, njia pekee ambayo tunaweza tukamshukuru Medi kwa utumishi wake aliofanyia chama na taifa hili ni kwenda kumlaza ili roho yake ikapumzike mahali pema peponi. Kwa hiyo nawaomba sana utaratibu huo wa kutafutiana uwezekano wa kwenda uendelee kadiri iwezekanavyo, kama nilivyosema, kila mmoja jitahidi. Msiba huwa haunaga mwaliko. Msiba unajipeleka mwenyewe kwa kadiri unavyoguswa. Kwa hiyo naomba, na ninajua kila mmoja wetu aliyoko mahali hapa ameguswa. Yule mwenye uwezo zaidi achangie zaidi, ili wale wengine ambao hawana uwezo kabisa nao vile vile waweze kushiriki. Tukisema kila mmoja achangie sawa, kuna mmoja anaweza akatoa 100,000, kuna mwingine anaweza akatoa 5,000, kuna mwingine anaweza akatoa 50,000. Yaani tujaribu kusaidiana kwa njia yote inawezekana. Yeah. Mimi nitachangia kosta moja ya kwenda, lakini kosta hii iwe kwa wale ambao kweli hawana uwezo wa kinauli. Tusije tukaacha tena kutoa michango kule kwenye kosta nyingine kwa sababu kuna kosta ya mwenyekiti. Hiyo nitailipia kosta moja, lakini wale ambao kabisa tunasema hawa katika mazingira yao, naomba msinielewe vibaya, hakuna mtu ambaye ni maskini kwenye chama hiki. Kila mmoja ana uwezo, ila kuna siku jambo linatokea linakukuta katika misingi ambayo huwezi kuchangia. Sasa tusiwaache wenzetu wale kwa sababu labda msiba huu umewakuta kidogo mifuko imekaa kushoto, tukawaacha kwenda kwa sababu ya unyonge huu. Hapana. Sasa naomba nitoe kosta moja, ninyi wenyewe mtaratibu nani mwingine waingie kule ili tuongeze msafara na viongozi wanaokwenda wawe wengi zaidi. Na mwingine yote yule ambaye anaweza akaongeza chochote zaidi, hata kama sio gari nzima, lakini akaongeza kidogo zaidi kaenda kumbeba mwingine mmoja, basi tufanye hivyo. Tujitahidi sana sana Dar es Salaam. Ikiwezekana kwa kweli utaratibu ufanyike usiku jioni, kila jimbo angalau litoe kosta moja. Tunakwendaje gari tatu makao makuu ya Chadema? Tuna majimbo 10 hapa Dar es Salaam. Kila uongozi wa kila jimbo utoe kosta moja. Tu angalau tunasema tuna kosta 10 za kwenda. Hiki ni chama kikubwa jamani. Tunashindaje kutoa kosta moja jimbo zima? Tuna majimbo 10, ziende kosta 10. Kwa nini ziende kosta 3? Kwani chama hiki ni sisi peke yetu? Kila kiongozi wa jimbo, kila kiongozi katika jimbo aonyeshe utayari wa kukusanya watu wake 20 wasiopungua kosta moja. Hata ikiwezekana ni kama kosta 2 kwa kila jimbo, yatoke maelekezo. Ya? Hayo ni maelekezo ambayo nategemea afanywe kazi haraka. Mbagala watoe kosta moja, Temeke watoe kosta moja, Ilala watoe kosta moja, Kawe watoe kosta moja. Yaani kila ngazi ya chama kwenye jimbo itoe kosta moja. Ikiwezekana basi na mkoa nao watoe kosta moja, kanda nao watoe kosta moja. Kwa nini tunakwenda kinyonge?
Lazima tuendeni kama chama ambacho kina umoja. Kweli watu wa Dar es Salaam nzima tuko watu milioni 10 tunashindwa kupata kosta 10. Alafu tunasema tuko tayari kukamata serikali hata za mitaa. Kila kiongozi wa jimbo apigiwe simu hapa, aratibiwe. Kila jimbo viongozi waende wakamzike kiongozi mwenzao. Huyu Maeda amefanya kazi nchi nzima ya, hakuna mjimbo, hakuna mkoa ambao huyu bwana hajapita. Usiku na mchana akifanya kazi katika umri wake ule. Medi umri wake ni karibu miaka 70. Hapa wenye miaka 70 hapo tutawahesabu. Hawapo. Kwa ni mtu ambaye unaona hata katika utu uzima wake aliendelea kufanya kazi ya chama. Huyu baba tukamuenzi, tukamsitiri vizuri. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa viongozi, sijui nani ataratibu jambo hili, lakini kuwafikia viongozi wote wa kanda.